Nikaona ananiwekea vitu zingine zinakaa kaimati. Unaona?
Mm.
Hai, nikamwambia sasa dadangu, mimi nilikuwa nataka bajia. Pia kuchemsha.
Hapa kuna
Haya, ngoja. We, haya.
Sawa.
Mtu wangu umenyanya.
Yeah.
Eh?
Eh, mbaya.
Umenyanya rada rada.
Mi niko poa.
Vichwa tupu ndani ya nyumba manze.
Vichwa Tupu Podcast.
Hatari kwenye lango nakwambia.
Hatutaki kuwa serious. Yani, it's not that serious.
Haiwezi kuwa serious. Haijawahi.
Naitawai.
Karibu sana chai mtu wangu. Karibu sana chai jo.
Ah, wazi wazi.
Watu cheers chai.
Watu sijui
kitu
Watu cheers.
kila mtu tu cheers basi.
Cheers, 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 cheers basi.
Cheers basi na mimi una watch pale pia.
Cheers. Cheers.
Kicheers pale, cheers.
Yeah.
Wait, hata
Eh?
sasa mimi naacha kitu
Haina noma. Oh my God.
Oh my God.
I feel so, and it will never be serious.
It has never been serious, you know. Yeah, vichwa tupu ndani ya nyumba manze.
Vichwa Tupu.
Vichwa tupu pad inaitwa?
The Vichwa Tupu Podcast.
Yo man.
It's never that serious.
It's never serious manze. Karibu manze.
Hautaikuwa serious manze.
Karibu, karibu, karibu. Chai unaisikiaje?
Cheers, cheers. Cheers iko poa.
Aha.
Made from the Kenyan finest tea. The finest tea, Kenya.
Finest. Kenya ndio inatengeneza chai ile hatari.
Ile hatari, Kenya. Mpaka ni watu wanaitambua Kenya.
By the way, kuna nchi zingine wanga wanakunywa chai? Ama ni Kenya tu?
I don't know. I don't know. Mi wengi najua ni coffee. Coffee ndio ile inauza international, but tea inakuwa ni special. It's very special too.
Unajua, wacha nikwambie, chai ndio karibisha wageni hapa Kenya.
Eh.
Unaona?
Mm.
Mi kutoka nikiwa mdogo hata huko nyumbani nilikuwa naona mgeni akitembea kwetu, unasikia naambiwa, keti chini nikutengenezee kikombe ya chai.
Eh.
Kwa sababu unajua chai ndio fanya mgeni anasikia amekaribishwa kwa hiyo family manze.
Eh. Asikie welcome. Exactly, exactly. Eh, ni ukweli.
Wewe ukikuja kwetu wewe je utapikiwa chai?
Eh, hata kwetu lazima uchai utakunywa.
It is a culture.
Yes. An African culture.
It is our way of showing that tunapenda wageni. Wewe ukikuja kwetu, ukikuja kwa Vichwa Tupu Podcast manze.
Kuna chai pia. Sasa pia mahamri sasa tunaanza kuleta sasa.
Utapata kikombe ya chai. Na ukiwa mahali huko pia wewe jishikie kikombe yako ya chai.
Jishukuru kikombe yako ya chai, welcome, feel welcome, feel at home, relax, stretch your legs. This podcast is about to go down.
Na chai tamu. Unajua chai kuna chai tofauti.
Chai tamu. Mm.
Kuna chai ya majani.
Ehe.
Hiyo ndio inaitangwa sturungi.
Strungi, strong tea.
Sturungi, sturungi.
Strungi.
Inaitwa sturungi.
Strong tea.
Ukienda kwa watu wengine utasikia wanaita turungi.
Tuya, turungi.
Turungi.
Mm.
Ukienda huku pande ya coast inaitwa chai rangi.
Chai rangi. Chai rangi.
Chai rangi. Kwanza chai rangi na viazi.
Ah, viazi moto.
Viazi karai.
Viazi karai, alafu ziwe zimetoka kwa.
Unajua by the way, wakati nilikujanga huku nilikuwa nafikiria bajia ndio viazi karai.
Yeah. Mm.
Kumbe bajia ni something different. Na unajua by the way, huko Nairobi kuna wase wanauzia watu viazi karai wakiwaambia ni bajia.
Hapana.
Aki.
Huku ndo napika bajia, viazi karai.
Wewe unajua wewe ni mpishi, wewe unaweza kuwa
Yeah. Lakini ni ukweli, unaona kule bara, hizi viazi karai wanazitaga bajia.
bajia by the way.
It's so true, yani they are abusing the name.
Watu wa bara, watu wa bara.
Watu wa bara tafadhali.
Viazi karai sio bajia.
Yeah.
Lakini si makosa yenu, hata mimi sikuwa najua.
Hata mimi sikuwa najua, mimi nilikuja kujulia huku.
Hata wewe. Nawe ni mpishi.
Aya, kuna upishi wa bara na kuna upishi wa coast. Lakini nikicompare upishi wa pwani uko sawa, ni they love cooking. You know they cook with love.
Yeah.
That's why their food is very delicious. Kama biriani ya huku, nilipika biriani ya huku na biriani ya bara. Biriani ya huku iko poa bro. Si kama zile za
Unajua biriani ya bara inakuanga na mpaka iko na nini? Iko na maragwe. Maragwe, viazi, ndoma.
maragwe, vindi nini, viazi, ndoma, hata ndoma. Hata ndoma unapata ndani ya viazi tamu pale, matoke ya
Hata ndoma. Viazi tamu pale, matoke.
Alafu inaspiciwa na kamaini.
Kamaini kiasi na kafirifiri hivi.
Kamaini na kanyama kafirigisi.
Na kafirigisi na kafirifiri kwa mbali.
Mi wakati nilikujanga huku, by the way, niliendanga kununua viazi. Niliendanga nikasema venye nimefika Coast, wacha nikule bajia.
Bajia.
Juu huku ndio nasikianga ziko famous sana bajia.
Yes.
Manzi nikaenda nikaambia huyo madam, nikamuuliza habari yako, akaniambia mzuri sana kaka, karibu. Nikamwambia mimi nilikuwa ninataka uniuzie bajia. Akaniambia haya basi, wataka bajia za ngapi? Nikamwambia unauza aje? Nipe za 50. Nikaona ananiwekea vitu zingine zinakaa kaimati. Unaona? Hai, nikamwambia sasa dadangu, mimi nilikuwa nataka bajia. Akaniuliza kwani kaka wewe watoka wapi? Hizi ndizo bajia tuliargue na yeye, nikamwambia hapana, hizi ni maandazi hizi.
Hizi ndizo yaani hapana, ni karibu karibu
Hizi ni makaimati.
hizi ni mandazi hizi.
Akaniambia hizi ndizo bajia mwanangu.
Karibu watu hizi ndo bajia.
Hizi ndizo bajia. Nikajua kumbe watu wa Nairobi walikuwa wananiibia manze. Juu mimi nimekula viazi karai Nairobi. Nikisema mtu akiniuliza umetoka wapi kukula bajia? Unataka kuonja pia nampea, kumbe hata yeye ni fala nampea. Hawezi tofautisha bajia.
Hizi ndo bajia na nini na viazi karai.
Aya, watu wengi wa bara wajua hawawezi tofautisha.
Wajuangi by the way. Hebu ukikuja huku usijaibishe.
Manze.
Tumekupatia tip. Lakini hizo zingine mtajulia mbele mbele. Hiyo ni tip moja tumewapatia.
Manze. Alafu tena ujue by the way, hakunanga kitu donjo kama bajia na chai rangi. Alafu kuna kapilipili kengine hapo wanga. Kuna kapilipili kengine waga wanatengeneza kale kakupika.
Yeah.
Wacha pilipili ile ya kuuma ama ile ya unga. Kuna pilipili ingine ya kupika. Sijui inaitangwa aje. Iko na jina.
Ile kwa kuna pilipili ya kupika na ile ya unga. Kuna ile ya kupika ile. Bedhe hizo vitu ninazisikiaga sana.
Kuna pilipili kwanza hiyo pilipili ya kupika, alafu inaongezwa kuna vitu zingine zinaitangwa firimbi. Zinaitwa firimbi ama zinaitwaje?
Hivyo hizi ndio tufirimbi. Tufirimbi alafu wana mix na
Mafirimbi. Wanachanganyisha firimbi na hiyo pilipili, nyanya, mafuta pale.
hiyo pilipili na Na kwa ya kupikwa sasa ile ya kupikwa.
Na pia wanaweka kitunguu.
Kitunguu iwekwe. Kitunguu iwekwe.
Hawaweki kitunguu.
Wanaweka ikiwa ni ikiwa chili, yani unajua hiyo sauce ndio tamu ile.
We, sinakwambia pilipili alafu wekewe na bajia mtu wangu.
Alafu zinakukua juu juu.
Hebu siku moja tutawaletea bajia hapa waone.
Tutapata wewe tutaleta bajia hapa.
Tutawaletea bajia. Yaani alafu sasa usaviwe hiyo bajia ikiwa moto, alafu ongezwe chai rangi. Mtu wangu. Utadonjo.
Itadonjo, itadonjo.
Utadonjo sana. Hiyo kitu ina slap mtu wangu.
Sana sana.
Ama uziwe miogo na chai rangi. Unajua by the way coastal region wase wanakunywa chai rangi sana kuliko chai ya maziwa.
Ukweli. Chai maziwa ndio yaani ni wanaivalue sana ile chai. Chai maziwa ni expensive kuliko ile chai ya rangi. It's very expensive.
See, it's not chai ya maziwa si mambo, I don't think sifikiri.
Chai maziwa. Okay, like nasema venye nimepiga statistics nikienda kwa kukunywa kwa tu vibanda nini.
Obvious chai rangi ni cheap na chai ya maziwa ni expensive.
Ni cheap yeah.
Juu utapata hapa Coast kikombe kama hii ya chai ni 50.
Exactly.
Hii 50 ya maziwa.
50.
Chai ya maziwa ni 50.
Yeah.
Lakini kama ingekuwa ni chai ya rangi, hii ingekuwa 20 bob. But sifikiri wanakunywaga chai rangi kwa sababu chai maziwa ni expensive. Ni vile chai rangi na viazi.
Ina slap, huwa ina slap. Hii kitu ina slap.
Viazi unakula chai rangi na viazi, hizo viazi karai ama bajia, ha? Ama miogo ya kuchemsha wewe.
Ama miogo ya kuchemsha.
Miogo ya kuchemsha alafu imwagiliwe kale kapilipili na chai rangi mtu wangu. Heavy breakfast. Ndio maana unaona watu wa Coast manze wako na afya tu.
Very heavy. Swahili. Swahili breakfast, bro. That in Swahili breakfast.
Hiyo inaitwa Swahili breakfast.
Swahili breakfast.
Alafu usaviwe chai rangi,
Ehe.
Miogo na mbaazi.
Na mbaazi. Alafu mbaazi iko imewekwa nazi juu.
Wewe tui.
Hey.
Tui.
Eh.
Ah, hiyo kitu ina slap mtu wangu.
Na hamri kama limoja hivi.
Eh?
Hamri moja tu.
Amri pale.
Moja tu.
By the way, tofauti ya maamri na mandazi ni nini?
Moja. Mahamri inapikwa na cardamom na yeast na mafuta ya uto.
Eh.
Hii ni hata mafuta ya salad, watu wa bara. Mafuta ya salad. Lakini mahamri, mandazi
Huku inaitwa uto.
Salad inaitwa uto huku. So usikuje sema nataka mafuta ya salad. Sema nataka mafuta ya uto, ile mafuta ya fresh hiyo. Hiyo sasa. Hatuwezi advertise juu hatujalipwa, hatuwezi advertise ni kampuni gani.
Ya kupima.
Anyways, sasa mandazi inapikwa na baking powder. That's the difference. Na ina cardamom
Ni inawekwa baking powder, chumvi na sukari.
na sukari.
Aha. Hiyo kitu iko tayari.
Hiyo tu. Hiyo kitu iko tayari.
Aha. Na unajua bado watu wa bara hawezi tofautisha maamri na mandazi.
Na mandazi.
Utasikia anaenda kwa hoteli anaitisha mahamri. Anapewa mahamri. Anauliza mahamri inakuwa gani same size na mandazi?
Mahamri ni kubwa, ni puff. It's very, na inakuwa ni kamefura hivi kama mahamri.
Eh?
Kanakuwa kamefura. Lakini mandazi ni mandazi sasa ni ile unapata Ile ni mandazi.
Ile ya bara ni mandazi. Bara hakuna mahamri. Eh?
Unaona bara, unaona ile mandazi, ile ni ile inakuwa flat. Kwa hiyo tu mandazi vile unakula kama kakeki.
Alafu kinakuanga kikubwa.
Kinono alafu ni kithik. Sasa ndio mandazi, lakini mahamri ni ile inakuwa na kihewa. Alafu pia texture yake ni yani iko na kanazi hivi, yani iko na texture cardamom imechomwa. Yeah. Na iko na yeast.
Na tofauti ya kaimati na ngumu ni nini?
Kaimati. Kaimati zinakuwaga zimetengenezwa na hii unga ya nini? Zimetengenezwa nini, unga yake inakuwaga ni soft. Zimetengenezwa na baking powder. Lakini kaimati na kangumu.
Na kangumu. KDF.
Sasa kangumu. Sasa hiyo ngumu kuna inaitwa half cake. Half cake ndio inapikwa na yeast. Unajua sasa inakuwa ni thick, so ikichoma inakaa sana kwa mo. Juu ile yeast ina taking some time ifure. So unaona ikifuria pale kwa ikipikwa inakuwa ngumu, sasa kufuria inakuwa ngumu. Sasa inakuwa
Wenyewe tu admit kwamba Coast wako na chakula tamu sana.
Coast wako na chakula mingi sana.
Na pia kuna samaki, seafood, kuna samaki, kingfish pale.
Seafood platter. Kingfish, prawns, every type of seafood.
Prawns.
Prawns, shrimps.
Sasa ma prawns, hebu ambia watu wa bara prawns ni nini? Unajua wajui prawns. Prawns.
Prawns. Prawns ni tuvitu vingine tuna turefu hivi. Alafu tuni tunakaa. Alafu na tuni tumechomoka hivi, tumacho tumechomoka hivi, alafu kanakaa hivi.
Tu prawns.
Tushi.
Tunakaga kama brown hivi ama.
Tu brown, yani tukikula ni tu crunch.
Crunchy, iko crunchy.
Lakini prawns tumie tudogo tu, tuko na lakini hizo ziko na shell. Na zao ziko point, zao zinakuwa pointed hivi. Sasa kuna crabs. Crabs unajua zile ziko na mikono kubwa.
Zile macrabs.
Lobsters pia ni zile kubwa, zile lobster.
Lobster ni crab kubwa.
Lakini inakaa kama shrimp, lakini ni kubwa. Lakini alafu iko na thorns zinaweza kudunga ukishika.
Yeah.
They are very big. And they're very expensive, bro. Lobster. Sahani moja tu hivi. It can cost you like 3000.
What?
Ikiwa seafood platter 5000.
Eh?
Cheapest 5000 sahani moja hivi. Ni sahani sinia kubwa.
Ikiwa tu prawn moja tu.
Prawns, kingfish, many different types of seafoods. Zimekuwa kwa platter. Ndio si katikati imewekwa kama sauce. Pilipili ile ya kupikwa, limau kidogo, chumvi, a condiments, ndio condiments, yani zile vitu they accompanying it.
Hiyo. Condiments.
Condiments ziko katikati ya sahani, alafu fish inawekwa.
We.
Sasa ukitaka kudip, ukitaka kuchuna kalimau kidogo, utachukua kachili, unakula. Very sweet.
What? Very delicious.
My God, is very sweet.
Eh? Hiyo ni platter sasa.
Seafood platter. Ukienda kwa any hotel huku Coast, Diani, ukisema tu seafood platter, they know what watajua, watakuletea.
Seafood platter. Na kajuo hapo kando.
Unaitisha some kasupu, ukwaju.
Na alafu inasaviwa na machapo ama ugali ama rice.
Yeah, anything you want. Yeah, unaweza kula plain or some rice. Mwingine anataka sima, mwingine anataka venye tu unajisikia.
We. Hey, manze, Coast kuna vitu manze.
Coast kuna vitu, bro.
Coast kuna vitu jo. Otherwise karibuni sana katika Vichwa Tupu.
Vichwa Tupu sehemu hiyo mambo ya tunasaviwa na tunakuserve na tunakuservice.
Hapa ndio unapikiwa na unasaviwa. Yeah, manze. Yeah. Huh? Otherwise let a story mtu wangu.
So tuko yeah, tu tulikuwa mimi sijakuwa poa like, but nashukuru
Leo umekuaje bana? Yeah.
Pole sana manze.
At least day imeisha, at least siku imeisha poa. Siku inaweza anza vibaya na ishe vizuri.
Unajua ukikuja vichwa tupu lazima tu siku ishe poa.
Lazima tu siku itaisha poa. Hata nasikia hapo ndio una empty your stress manze.
Juu hapa ndio una empty your stress. Unabaki kichwa tu.
Kichwa tupu. Hata wewe una empty your thoughts.
Unabaki bila thoughts, manze.
Empty your thoughts.
Hapa hatukuwagi serious.
Vichwa tupu. Hatukuwagi serious.
Hapa ni mambo serious hiyo tuliachia serikali. Sisi hapa hivi ni kujibamba.
Kujibamba.
Ukiwa hapo home ukituwatch, una enjoy, unaelewa, tunakupea the real content manze. And unfiltered.
Unfiltered.